Kupiga simu ndani na nje ya nchi, intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima, dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Msemaji wa Simba Haji Manara ameongelea mchezo wa Singida United dhidi ya Simba utakaopigwa Mei 21 katika uwanja wa Namfua. Manara amewataka mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi na kushangilia timu yao, kwani mchezo huu una ishara nzuri ya kuelekea katika ubingwa.
Okay guys, timu tayari iko Singida. Kama nilivyowaambia mwanzo, imelala jana hapa Dar es Salaam asubuhi saa 2, saa 1 sorry, imeruka kuelekea jijini Dodoma na tayari tuko Singida hivi sasa. Tutafanya mazoezi mepesi mepesi sana jioni ya leo na Mfua. Kesho tunakwenda kucheza na Singida. Ni mechi ambayo kila mwana Simba anaitarajia kuona kwamba tunapata matokeo, kwa sababu tunahitaji kihesabu ni points 2, lakini hakuna matokeo yanaweza kukupa points 2, aidha points 1 ama 3 ama upate kitu. Point 1 inatutosha kuwa mabingwa katika nadharia, kwa sababu tutafikisha points 89, lakini ukiangalia goal difference baina ya sisi na anayefuata tumemzidi goli 30, yani goli 30. Kwa hiyo ili sisi tusiwe mabingwa kama tukitoa draw mfano kesho, yani amfunge Mbeya City 10 alafu amfunge Azam 20, au sisi tufungwe mechi zilizofuata kwa idadi ya magoli. Lakini sisi hatuendi kutafuta sare. Mwaka jana tulikuwa na bahati, wakati tuko njiani tunaelekea Singida tukatangazwa kuwa bingwa, lakini the next game ilikuwa na Singida na safari hivyo hivyo. Kwa hiyo tuna bahati, nakumbuka tuliwafunga pale goli 1. Kwa hiyo ni uwanja wetu wenye bahati, hasa katika nyakati za ubingwa. Tutakwenda kusaka ubingwa kesho. Singida kwanza ni timu nzuri, wala hutakiwi kuidharau. Ni timu nzuri, cheza vizuri, wamejipanga, ingawa na matatizo ya kama walivyosema, matatizo ya kiuchumi ambayo Mungu atawajalia huko mbele ya safari wanaweza kukaa vizuri, lakini bado ni timu nzuri, tunawaheshimu na tunaamini watakuja kupambana ili kutuzuia japo kwa muda mfupi, lakini sisi tunataka ushindi na tunaomba wapenzi wetu wa Singida, wa Dodoma, Tabora hadi Kigoma na wilaya zake za mkoa wa Singida waje kwa wingi kesho na Mfua. Tunatarajia kwa maana ya coach kupeleka mziki kamili. Hakuna ladha kwenye mechi ya Sevilla kama kesho hatupewi ubingwa au hatupati ubingwa. Yaani ladha yenyewe ya mechi ya Sevilla itanogeshwa na matokeo ya kesho. Ndio bahati mbaya ambayo Singida kidogo wanaenda kukutana nayo. Lakini timu nzuri tunaheshimu. Sijui mpira huwezi kuwekea dhamana 100%, ila ajue tu Simba katika kipindi kama hiki, kwa washabiki wetu na wachezaji wetu wanajua hawahitaji hawana matokeo matatu. Mpira mnasema mna matokeo matatu: kufunga, kufungwa na kutoka sare. Washabiki wetu sisi kipindi kama hiki wanahitaji tokeo moja tu, kushinda tu. Haya matokeo mengine yanawavuruga sana, na wachezaji hawako tayari kwenda kuwavuruga washabiki wao waliowaunga mkono kwa msimu mzima. Kwa hiyo tunaamini kwamba kesho watatupa matokeo insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Subscribe MCL Digital.